Moto wake. E Baba, pokea sifa, sifa, sifa.
Sifa, sifa, Jésus m'a sauvé, je suis sauvé, il m'a sauvé, il est digne de louange.
Wow, tumeokolewa. Njoo Baba, usinipe kisogo, nimekuja mbele zako, mwanao nimekuja kushukuru, nikisema unastahili, nikupe sifa kidogo, nikuinue kidogo, inua Yawe, nikuimbie kidogo, utukufu na sifa ni zako.
Nimekuja Baba. Jésus m'a sauvé, je suis sauvé, il m'a sauvé, il est digne de louange.
Haleluya, utukufu kwa Yesu. Ushuhuda na matendo, ishara tosha, wewe ni mwaminifu.
Ya Nzambe, ya Nzambe, ya Nzambe, ya Nzambe, ya Nzambe, ya Nzambe, mosala tokosala biso ya Nzambe, ya Nzambe, mateya tokoteya biso ya Nzambe, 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 mosala tokosala biso ya Nzambe, ya Nzambe, mateya tokoteya biso ya Nzambe, ya Nzambe.
Bolingo na Nzambe, mosala na motema. Ni mwaka wa Nzambe, mwaka wa kumfanyia Mungu kazi na kusimama imara ndani ya huduma. Nzambe aiwe na iwe Baba, acha usifiwe. Aiwe na iwe Baba, acha utukuzwe. Umbali huu umetutoa, hakika we ni Mungu. Ndiyo maana hatutanyamaza, bali kukusifu na kukuinua.
Awa. Waite! Daddy say, awe.
Baba, naomba nikuimbie. Baba, kwa sifa nikuinue.
Wow.
Umekuwa mwema kwangu, acha wasikie.
Hallelujah.
Kwa yale yote umetenda, acha wasikie. Na vipaji wape wote, na furaha wape wote, wajane wape wote, wape wote, na vipaji wape wote, na furaha wape wote, wajane wape wote, wape wote.
Wape papa. Zote. Ah. Eldala.
Voilà. Soki Nzambe apamboli, nani aboya? Ba jalousie baoki soni, bakanisaki na kosuka, kasi Nzambe atomboli ngai.
Mwana wa Nzambe.
Na motema na ngai Yawe, Yawe, unapandisha unashusha, riziki mafungu saba, kwa imani nangojea, nangojea.
Shusha baba.
Ewe Baba shusha pendo wako shusha, ewe Baba shusha baraka zako shusha, e Baba nangojea upendo wako, nangojea baraka zako.
Nipe papa. Nangojea sana baraka. Ah.
Uinuliwe, uinuliwe, uabudiwe,
Baba tupe.
uinuliwe Baba, uinuliwe, uabudiwe, upewe sifa, uinuliwe Baba.
Ah. Napenda sana.
Ona yule analia anataka mali, yule naye analia anataka mali, mama naye analia anataka mchumba, mchumba naye analia anataka mali.
Ah. Jamani mapenzi.
E Baba angalie wana wako, e Baba angalie watoto wako.
Waite. Awe. Daddy say.
Pale msalabani yote yamekwisha, pale Kalvari Baba yamekwisha. E Baba angalie watoto wako, e Baba angalie wana wako.
Yon.
Nzambe, Nzambe ya bazambe, Mokonzi na biso. Nzambe, Nzambe ya bazambe, Mokonzi na biso.
Okotikala Nzambe, Nzambe ya bana Kenya, Nzambe ya bana Kongo, Nzambe ya Afrika mobimba. Olokotaka moto na se, omatisi ye likolo. Nzambe na biso, Nzambe ya bana Kenya.
Nzambe ya bazambe, Mokonzi na biso. Nzambe, Nzambe ya bazambe, Mokonzi na biso.
Papa Daddy say, ai niko na good news. Sema good news.
Ongea.
Chukua kiti, chukua kiti. Kalia hapo.
Okay, and there we have it. That is Daddy Xee. You can just stand there with his dancers, and they have decided leo ni kukatika. Unique sijaona tukidance surely.
Mi udance kwa behind the scene. Nakwanga mkali sana.
Unadansia kwa akili?
Kwa akili. Nakwanga mkali sana by the way.
Unakwanga mnoma ukijiambia.
Nikijiambia. Kwa akili nakwanga mnoma.
All right, okay. So here we have it. We have Daddy Xee and the dancers, and we get to continue with the show right here on Entertainment Thursday. I believe the dancers are not mic'd, so mtasonga tu kidogo, asante, and then we'll come back to dance for us. Daddy Xee, mambo vipi?
Nashukuru Mungu anasaidia.
Kindly introduce yourself for the people who are seeing you leo mara ya kwanza.
Hi people, it's your favorite boy, Daddy Xee Music, kipenzi cha wote. Napambania kusongeza huduma, sio kusongeza umbea.
Okay.
Ni huduma, si hakuna cha umbea.
Hakuna umbea.
Unasukuma huduma.
Yeah.
Alright, Daddy Xee, mziki wako unaweza sema ni wa aina gani? Maanake tukisikiza zile ambazo umepata ku present leo, ku perform rather, they are more Lingala kind of. So nieleze kuhusu your style of music and why that particular style.
Okay, unajua ukiangalia Kenyan music hatuja manage ku break through kwa West African market. So chenye ilifanya nifanye Lingala na pia ni mix na French, nilikuwa natafuta soko la West Africa. Unajua ukiangalia maybe ni wasanii wawili na ni wa secular ambao wanajulikana West Africa, but wa gospel sitakudanganya, hatuja make it. So whereby nilikuwa nataka nichanganye utamaduni ya West na East. Yeah.
So ukichagua your style of music ambayo unafanya sasa hivi, you are looking at your market ya Western Africa. West Africa, that is.
Siwezi sema ni market peke yake 'cause unajua tukiitwa, Mungu alituita tufikishe ujumbe. 'Cause kuna watu wako West Africa hawasikii Kiswahili, but nikiongea kwa French wanaweza kuipata hiyo message. Kama kwenye wimbo wangu wa kwanza hiyo Mwanadamu, nimeimba "Je suis ma sauvé, Messi sauvé, il m'a sauvé, il est dinenilu ojuel." It's a French word yenye inamaanisha Christ aliniita nimtumikie, si ati nitumikie dunia. Christ alinichagua nimtumikie.
No, so is French a language ambayo you speak ama you just use it while singing, like you just find the words when singing, ama it's your language as well? It's a language you've learned.
Naweza sema yule ambaye amechangia pakubwa ni my producer, is called Gael Ndala. Is not a Kenyan, is a Congolese. Ye ndo amenipatia hiyo vibe hiyo ya Lingala, 'cause pia mi nilikuwa nataka nifanye kitu haiko kwa soko ya huku, 'cause ukiangalia watu wengi wanafanya mapiano, watu wengi wanafanya bongo, so nilitaka utofauti, at least nilete ile ladha iko kwa soko yetu.
Are you looking to collaborate maybe na watu ambao the French speakers, or are you looking to collaborate with anyone outside maybe the country from West Africa or even Central?
Mwenye nilikuwa natamani sana kuwork naye ni Judy Keith. Kuna kidogo, yani nikisikiza wimbo zake kidogo huwa zinaleta hiyo hisia, huo upako wa Mungu, yani na feel tu naguzwa. Yeah, yeye ndo naweza sema for now out of tuseme West African market ningependa kuwork naye.
Kenya. Yeah.
Yeah.
Huku Kenya?
Huku Kenya, Jima na Gwanso.
Hautaki kufanya kazi? Oh, uh-huh.
Ni venye time haijafika, but I believe wakati wa Mungu ukifika tutawork, 'cause kuna song nimework na Redemption, na Redemption ndo alitambulisha Guardian kwa game.
Yeah.
Najua watu wengi hawajai notice hiyo.
Yeah. Is it?
Guardian alijulikananga na Crossing Over. Crossing Over ilitokanga 2014. Hapo ndo watu walijulianga Guardian hapo. Then nikaamua wacha ni work na Redemption 'cause niliona something unique ndani yake.
All right, hiyo nyimbo ambayo umefanya na Redemption, we'll come to talk about it after we take the break, and we'll also get to listen to it after. Remember, this is Entertainment Thursday right here on Good Morning Kenya. With me, Vivian Ndegwa, alongside Unique the DJ. We take a break. Don't you go too far. We'll be back to... And we are back with Entertainment Thursday. Daddy Xee is the artist in studio with us at the moment. So Daddy Xee, wewe umekuwa kwa gospel industry for how long now?
Kwanza kidogo naomba nikurudishe nyuma. Sijaanza kama artist. Nimeanzia dance group ilikuwa inaitwa Altamin. Sisi ndo tulileta Hope Kid kwa game. Tukafanya Sari Sari Dike kwenye beat and a couple of them. Then from there nimekuwa Altamin miaka 5. That period of time nilikuwa nataka kusoma game ikoaje.
Yeah.
Najua before ujisimamie lazima u learn from others. So hiyo wakati nilikuwa Altamin nilikuwa nataka kujua the process, kuingia studio, kurecord, then kupanga budget ya video. Cause kama ni video kuna video vixen, kuna director, afu pia kuna hao wenye wanakuja kusupport chenye unafanya. So lazima pia kimfuko uwe sawa, cause mtu hawezi kuja kusupport na umwache bure.
So what brought the change from you being a dancer ukaamua sasa unaingia katika wewe unakuwa mwimbaji sasa pia wewe?
Oh, okay, naweza sema unajua kila mwanadamu hupenda kukua, hakuna mwanadamu anapenda kukua hatua moja. So ule wakati nilikuwa Altamin niliona nimekaa hapo kwa muda mrefu, afu pia nilikuwa nataka nipatie nafasi wale wadogo ambao wanatoka shule wanataka hiyo fursa. Cause ningekwamilia pale, wale ambao wako nyuma yangu hawangewahi pata hiyo platform yenye mimi nilikuwa nayo. Alafu unajua wanasemaga ukikaa home sana huwa unadekezwa. Jiondoe uende kwa dunia. Dunia ikuchanje chanje kidogo. Inapokupiga maumivu hiyo ndo unalana. Unajua kujipambania. Unajua ukiwa home naweza sema kunaweza kuwa nio mtu, kuna watu wanakudefend.
Yeah.
But time uko wewe peke yako kwenye dunia, unajua uko kwa jangwa. Ni wewe na Mungu wako. Yeah.
Yeah. So that's why ukaamua sasa utoke ka your dance group ambayo ulikuwa nayo ukaingia kwa mziki.
Yeah.
Umesema ulikaa ukatry kusoma industry, ukatry kuielewa. So far unaweza sema industry iko wapi? Industry ya gospel iko vipi na iko wapi sasa hivi na tofauti yake sasa hivi na back then?
Mi kitu naweza sema industry ikianza watu walianza na roho, but pesa ikakuwa chanzo cha watu kumsaliti Mungu. Cause I believe pesa ukuja na inaenda, but yule Mungu ambaye aliabudiwa enzi za mababu zetu ndio ambaye hadi leo hii sisi huwa tunamwabudu. And then second thing, I believe cause unaona kaa zamani watu walikuwa na support ile wanapeana full kwenye gospel music, but venye gospel artist walianza kuchange watu wakakosa hiyo imani. Unajua ukiwa msanii unakuanga kioo cha jamii, unatazamwa na wengi.
Yeah.
Cause niliambiwanga kuna mahali wimbo inaweza fika wewe ushindwe kufika. For example, ile time you TV presenters and DJs wakati mnacheza wimbo zetu, unapata inachezwa nchi za nje, kuna watu wanatazama and then ujumbe inawafikia.
Oh.
Yeah.
Yeah. Okay. So sasa hivi unasema mulianza na roho umemalizia na mwili. In short.
Mi, unajua siwezi sema mi nilimsaliti Mungu because I used to be a gospel dancer. Bado nimestick kwa gospel music.
Okay.
Nilishift tu kutoka kwa dance group nikakuja muziki.
Ukaingia kwa mziki sasa kuimba.
Yeah.
All right, as we almost come to a close of this conversation, umefanya the new song, you've just mentioned it, umefanya na Redemption.
Yeah. Yeah.
Tell me about the song, and I feel like it's a bit different kwa sababu iko na reggae kind of vibe, not the Lingala one.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tell me about it.
Unajua kwanza God amekuwa mwaminifu kwa safari yangu ya mziki. Naweza sema 2022 Nzambe iliwin best collab of the year. So venye niliona award imekam na hiyo Lingala, nikasema wacha nipatie mafans wangu ladha ingine tofauti. Unajua ukiwa mpishi na una hoteli, hauwezi sema tu utakuwa unapikia watu wali kila siku. Kuna yule atakuja agize anataka chapati. Yaani kuna baadhi ya chakula tofauti tofauti. So ndo nitaka mziki wangu kuwepo. At least hiyo Type ya reggae at least, cause kuna wale huwa wasikizi Lingala, kuna wale wanapenda type ya reggae.
Yeah.
Wakisikia Hakuna Haja pia naamini itawaguza, cause Hakuna Haja is just a testimony. Unajua nilikuwa naimba kuhusu maisha yangu.
Okay.
Unajua nikianza sanaa watu hawakuniaminia, but kikubwa Mungu aliniaminia. Unajua dunia ni kama sarafu, sarafu ina pande mbili, ina pande nzuri na pande mbaya. Ikiamua kugeuza pande mbaya, hata ufanye lipi lizuri hawataona.
Kweli.
But ukipambania Mungu, Mungu ataandaa meza mbele yao wakiona.
Yeah. Okay. All right. So that is the song that you've done with Redemption. Sijui kama DJ tutaisikiza, but hamjatoa video. So unless you dance for us. The video is not yet out. Kwa hivyo sasa tuisikize ki audio as you guys dance. Are your dancers ready? Can they just come in and then you dance that song? You can just be telling people where to find you on social media and where to find the music as the dancers come in, cameras pia zikisetiwa, and then you dance that song.
Yeah. Hi fans, if you want to get my song, go on YouTube, Daddy Xee Music. Search Daddy Xee Music on Instagram, Daddy Xee, on Twitter, Daddy Xee, TikTok, Daddy Xee Music. And I hope utabarikiwa. Hautatazama muziki wangu na ubaki jinsi ulivyo. Naamini Mungu anaponya. Kilichomshinda mwanadamu, Mungu anaponya. Mganga tu ndio ana kasoro, Mungu hana kasoro.
All right. Can somebody say amen? And let's get into the music.
Hallelujah. We, nitumie nini?
Aya, twende.
Nitumie sio.
Mnaweza dance tu. Kone.
Awa. Waite! Daddy Xee. Awe.
Baba, naomba nikuimbie. Baba, kwa sifa nikuinue.
Wow.
Umekuwa mwema kwangu, acha wasikie.
Hallelujah.
Kwa yale yote umetenda, acha wasikie. Na vipaji wape wote, na furaha wape wote, wajane wape wote, wape wote, na vipaji wape wote, na furaha wape wote, wajane wape wote, wape wote.
Wape papa. Zote. Eldala.
Soki Nzambe apamboli, nani aboya? Bajalousie baoki soni, bakanisaki na kosuka, kasi Nzambe atomboli ngai.
Mwana wa Nzambe.
Na motema na ngai Yawe, Yawe, unapandisha unashusha, riziki mafungu saba, kwa imani nangojea, nangojea.
Ewe Baba shusha pendo wako shusha, ewe Baba shusha baraka zako shusha, e Baba nangojea upendo wako, nangojea baraka zako.
Nipe papa. Ngojea sana baraka. Ah.
Uinuliwe, uinuliwe, uabudiwe, uabudiwe,
Baba tupe.
uinuliwe Baba, uinuliwe, uabudiwe, upewe sifa, uinuliwe Baba.
Ah. Napenda sana.
Ona yule analia anataka mali, yule naye analia anataka mali, mama naye analia anataka mchumba, mchumba naye analia anataka mali.
Ah. Jamani mapenzi.
E Baba angalie wana wako, e Baba angalie watoto wako pale msalabani yote yamekwisha, pale Kalvari Baba yamekwisha.
Waite. Awe. Daddy Xee.
E Baba angalie watoto wako.
They call me real man, you know. Redemption. Listen, that is Hakuna haja, haja, hakuna haja, haja, haja ya kudharau mwenzio, yote yanapita tu. Hakuna haja, haja, hakuna haja, haja, haja ya kudharau mwenzio juu ya ubatili. Hakuna haja, haja,
Duniani kuna mwanzo tena mwisho, waweza kuwa sawa leo, kesho ukanitisha. Duniani tena ni Mzunguko yaweza kuwa kwangu leo, kesho ikakufikia. Peleka mambo pole pole, ukikosea sema pole. Dunia ni yetu sote na Mungu ni wetu sote. Peleka mambo pole pole, ukikosea sema pole. Dunia ni yetu sote na Mungu ni wetu sote.
Hakuna haja, haja, hakuna haja, haja, haja ya kudharau mwenzio, na yote yanapita tu. Hakuna haja, haja, hakuna haja, haja, haja ya kudharau mwenzio juu ya ubatili. Hakuna haja, haja.
Let's go. Wengine wanang'ang'ana kufunga kana kwamba wanatoa riziki. Nikido this wana reject, nikitry this wana dissect. Naomba Mungu ani reset, kwa mikono yako niko direct, baraka zangu nizipokee, kwa adui zangu uneleka mambo pole pole, ukikosea sema pole. Dunia ni yetu sote na Mungu ni wetu sote. Peleka mambo pole pole, ukikosea sema pole. Dunia ni yetu sote na Mungu ni wetu sote.
Hakuna haja, haja, hakuna haja, haja, haja ya kudharau mwenzio, na yote yanapita tu. Hakuna haja, haja, hakuna haja, haja ya kudharau mwenzio juu ya ubatili.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama 'cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli nimetulia, we unagabaya